Und Dank sei dem Herrn für diese Gesänge. Wenn wir ihm
Shangwe na shukurani ziwe kwa Bwana kwa ajili ya nyimbo.
wir auch im Leben alles nehmen, wie es kommt, Leid oder
Kama sisi ni wake, na sasa ndani ya maisha yetu tunapaswa kubali yote, yote yanayotufikia, iwe mateso au maumivu au ugonjwa, iwe kitu kingine chochote, tunajua ya kwamba sisi ni wake na tunataka tudumu pamoja na yeye mpaka tutakapotoka katika imani tukiona tulioamini.
was auch immer sein mag. Wir wissen, dass wir bleiben, Glauben zum Schauen kommen. Ein Heim erwarten
Tunajua sisi sote ya kwamba hatutadumu kwenye dunia hii, lakini tunangoja makao ambayo tutakayopewa kwa neema na Bwana wetu Yesu Kristo.
Vor dem Gebet aus Psalm 100,
Mbele ya maombi, ningependa nisome
Psalm Herr,
Zaburi 102.
Gebet und lass
Zaburi 102 mstari wa pili. Sikia maombi yangu, e Bwana, na kilio changu kikufikie. Usinifichie uso wako kwa siku ya tabu yangu.
Ohr mir zu am Tag,
Unitegee sikio lako kwa siku ninapokuita, unijibu mbio.
meine Tage sind wie Rauch entschwunden, Gebeine wie
Mstari wa 4. Maana siku zangu zimeharibika kama moshi, na mifupa yangu imeteketea kama ukuni unaowaka.
mein Herz sich sogar
Moyo wangu unapigwa kama majani na umekauka, maana nilisahau kula chakula changu. Mstari wa 6. Kwa sababu ya sauti ya kuugua kwangu, mifupa yangu imefungana na nyama yangu. Mstari wa 7. Mimi ni kama ndege wa jangwa na nimekuwa kama bundi wa pahali pa ukiwa.
Klage wie ein einsamer Vogel auf dem Dache.
Ninakesha na nimekuwa kama zawaradi aliye peke yake juu ya dari ya nyumba. Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wao ambao wananikasirikia kama wazimu wanatukana kwa kutaja mimi. Mstari wa 10. Maana ninakula majivu kama chakula na ninakuchanganyisha kinywaji changu na machozi, kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako, maana umeninyanyua na kunitupa. Siku zangu ni kama kivuli kinachoshuka, nami nimekauka kama majani. Mstari wa 13. Lakini wewe e Bwana utakaa milele, na ukumbusho wako kizazi hata kizazi.
Teure und heilige Gott.
Mpaka hapa, ili neno takatifu na la damani la Mungu.
Eine Klage eines, der vielleicht
Na bila mashaka hii ni mastaka ya mtu ambaye anayeweza kuwa kama vile watu katika siku zetu wanaokutanana na mashida tofauti na majaribu tofauti, magonjwa na majaribu mingi.
in verschiedenen Versuchungen hineinkommen, durch die Gnade Gottes erkennen,
Na hii ilikuwa ni mastaka ya huyu mwimba Zaburi, na aliweza kutambua kwa neema ya Mungu ya kwamba Mungu anadumu milele na kwamba yeye anatawala milele na milele na kwamba ukumbusho wake unadumu milele na milele.
Erkennen und gleichfalls
Nasi tunaweza kumtambua na kuisema na kuyatamka. Ndiyo, tunaweza kusema, tunaweza kupita.
Aber wir haben eine Hoffnung,
Mwili wetu pia unaweza kufa, lakini tunatumaini ndani ya Mungu aliye hai, Mungu ambaye tunayemjua ya kwamba yeye anatawala milele na milele.
dass er und dass wir verlassen, zu ihm kommen.
Na wakati tunaposikia, wakati tutakapotoka kwenye dunia hii, tutaenda kwake.
Geschwister,
Ndugu na dada wapendwa, jioni hii tunataka tuweze kutetea au kuombea wandugu na wadada wale wote walio wagonjwa, sana sana dada yetu Folk ambaye iko katika hali mahututi ya ugonjwa sana. Tunataka tuweze kumweka mbele ya Bwana. Yeye anajua yote, anajua maisha yetu, anajua siku zetu, anajua wakati tunapokuja na wakati tunaporudi. Tunataka tuweze kumwomba ili atusaidie sisi sote, hata pia wale ambao hawakuweza kusemeka kwa majina zao na wale ambao hawakuweza kufika hapa.
Wir wollen alle
Tunataka tuwachukue, tuweze kuwaleta wote katika mikono ya Bwana na tuweze kumwomba atusaidie. Tunajua kwamba yeye ni mganga mkuu na yeye iko na uwezo ya kufanya yote, kwake iweze kupewa sifa na heshima. Tusimame kwa ajili ya kufanya hiyo.
aus der Tiefe unserer Herzen
Mungu mwaminifu, tunakuambia asante kutoka kilindi cha mioyo yetu, kwa maana jioni hii tunaweza tena kukusanyika katika mahali hapa. Ndiyo, saha kwa saha, sisi ni mali yako, hakuna kitu inaweza kutosha katika mikono yako, iwe yoyote inayofika, iwe wadui, iwe tabu, iwe ugonjwa, sisi ni wako milele na milele.
Dein für die Zeit Zeit. Doch liegen uns unsere Lieben, die erkrankt sind, so sehr am Herzen.
Lakini walio karibu yetu au wandugu zetu walio wagonjwa, tunawachukua kwa moyo, Mungu mwaminifu, na tunakuomba uweze kufanya rehema ili uweze kusaidia, uweze kusaidia Bwana.
Bitten, du wollest Du wollest helfen, du wollest eingreifen. Wir wissen nicht, warum und weshalb. Doch du, Herr, kennst alles, dein Wohl.
Hatujue namna gani na au kwa sababu gani, lakini wewe unajua yote Bwana,
Wir kommen zu dir und lassen dir es wissen, Herr, dass wir schweren Schmerzen mitleiden.
unajua yote, na tunakuja kwako na tunataka kukujulisha hiyo Bwana, ujue ya kwamba tunateseka na tunaumia, kwa maana neno lako Biblia inasema ya kwamba wakati kiungo kimoja kinaumia, viungo vyote vinaumia pamoja na kiungo hicho Bwana.
Dein Wort sagt, wenn ein leidet, alle mit, o Herr. Und so tragen teuren Gesicht heute Abend vor, Herr, in jenen Tagen
Hivyo hivyo Bwana, tunakuonyesha jioni hii wa ndugu na wadada, na tunakuomba Bwana, kama vile katika siku hizo wakati watu walipokuja kwa imani, wakafungua nyumba juu, mabati ya nyumba juu, wakashusha mgonjwa chini.
Glauben mit Dach abgelegt, und den niedergelassen, kommen wir im Glauben, Herr, und legen dir alles hin. Du bist der
Na ni hivyo ndivyo tunakuja Bwana, tunaweka yote kwa miguu yako, kwa maana tunajua kwamba wewe ni mganga mkuu, wewe ndio mponyaji mkuu, wewe ndio mponyaji mkuu, wewe ndio unayefungua Bwana.
große Retter, du bist der Befreier. Wir überlassen alles dir, Herr, und möchten, Herr, dass fertig wird.
Tunakupatia yote, tunataka ili wewe uweze kuongoza mambo yote.
Segne alle und hilf mein Gebet heute Abend und segne auch
Bariki wote na usaidie wote Bwana. Hiyo ndio ombi langu jioni hii, na tubariki sisi ambayo tuliokuja kusikia neno lako.
um dein Wort zu hören. Wir danken dir auch, dass Bruder Frank wieder gesund in unserer Mitte gekommen hast.
Tunakushukuru pia kwa maana umerudisha tena ndugu Frank katika afya njema pamoja na sisi, na tunakuomba umbariki kuliko kipimo chote Bwana, na pia wale wote ambao waliokuja kwa ajili ya kusikia neno lako kwa ajili ya heshima yako na sifa yako.
Du wollest Segen über die Maßen auch heute Abend und uns alle, Herr, die gekommen sind, um dein Wort dir die Ehre und den Lobpreis darzubringen. Herr, und auch hier sei Gott segne alle.
Tubariki Bwana, na ubariki pia wale ambao uliweza kuja hapa, ambao hawakuweza kupata kitu kufika hapa.
Segne meine Brüder, meine Schwestern, segne wir bitten alles
Tubariki sote, bariki wa ndugu zangu, bariki na wadada zangu, tubariki sisi sote, tunakuomba katika jina la ajabu la damani la Bwana wetu Yesu Kristo.
Jesus Namen.
Amina, amina.
Lob und Dank sei dem Herrn. Wie dankbar können wir
Shangwe na shukurani zipewe kwa Bwana.
eine große Familie
Namna gani, namna gani tunaweza kushukuru, kwa maana tunaweza kuungana kama vile jamaa kubwa ya Mungu.
einander innig zu lieben.
Ndiyo, tukiungana katika Bwana, tukipendana kwa upendo wa undani sisi kwa sisi, na si kwa maneno, kwa maana wengine wote wanafanya hivyo, lakini wale wote waliozaliwa na Mungu, na hivyo ndivyo inavyoandikwa katika neno.
Nicht das tun alle anderen. Geboren steht's geschrieben und das lese ich ein. Jeder, der glaubt, dass
Nataka kusoma sasa katika Yohana 1, Yohana wa kwanza sura 1 mstari wa 5, sura 5 mstari wa kwanza.
aus Gott geboren jeder sei
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa kwanza. Kila mtu anayeamini ya kuwa Yesu Kristo
dessen
anayeamini ya kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ambaye anampenda,
liebt auch dessen Kinder.
anayependa mwenyewe kuzaa, anapenda hata yeye aliyezaliwa naye vile vile.
Wir sind aus Gnaden.
Sisi ni wanani? Sisi ni wana wa Mungu kwa neema.
Und es heißt hier weiter,
Sisi tumegeuka kuwa wana wa Mungu kwa neema.
dass
Na inasema katika mwendeleo kwa mstari wa pili, Yohana wa kwanza sura 5.
wir Gottes,
Hivi tunajua ya kwamba tunapenda watoto wa Mungu wakati tunapopendana sisi, na wakati tunapopenda Mungu na tunaposhika amri zake.
wenn wir und denn das zu Gott, dass wir seine Gebote halten und seine Gebote sind.
Mstari wa 3. Kwa maana upendo wa Mungu ni kushika amri zake, na amri zake si nzito.
Alles, was aus gezeugt
Mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinashinda dunia.
ist die Siegesmacht,
Na hii ni ushindi
die Welt überwunden,
inayoshinda dunia, ni imani yetu.
unser Glauben.
Amina.
Die Zeit ist da, in der Gottes Wort
Wakati imefika ambapo neno la Mungu
geschrieben oder gedruckt,
haliandikwe tu au kuchapwa tu katika kitabu hiki, lakini linapaswa kugeuka kuwa kweli na uhakika katika maisha yetu sisi sote.
sondern in unser aller Leben. Wir ohne uns Mühe zu
Tuweze bila hata bidii, bila kujisumbua,
Herzen
kwa moyo wote
das Wort Gottes
tuweze kutimiza neno la Mungu na kufata yale ambayo inayosema, na si kwa makazo au kwa kushurutishwa.
dem, was er sagt, nachkommen können. Einem Zwang, nicht aus einem Muss. Wir lieben ja nicht, weil wir lieben müssen. Wir lieben, weil wir geliebt
Hatupende kwa maana tunashurutishwa kupenda, lakini tunapenda kwa maana tulipendwa na kwamba tunaweza kupendwa pia, tunaweza kupenda pia.
und
Amina.
auferlegt worden, sondern
Na hii si shurti ambayo tuliweza kuagizwa, lakini ni heri ambayo tuliyopewa.
Heri ya kupenda Mungu, ya kupenda wana wake wote.
Er ist ja über alles, Kinder heißt.
Ndiyo, yeye ni baba juu ya wote
Daran erkennen wir, dass Gottes lieben.
wale walioitwa wana.
Wenn wir
Na kwa hiyo ndiyo tunatambua ya kwamba tunapenda Mungu kama tunapenda wana wa Mungu wote.
Gott
Kama tunapenda watoto wa Mungu wote, tunatambua ya kwamba tunapenda Mungu.
sind,
Hatuwezi kutenganisha na hiyo mawili. Upendo ni Mungu,
nicht zwei verschiedene Maße,
upendo kwa Mungu na upendo kwa wale wote waliozaliwa na yeye.
zwei verschiedene Gottes, sondern aus Gott
Na hiyo mambo mawili haiko vipimo viwili tofauti, haiko upendo mbili tofauti, haiko aina mbili tofauti ya wana wa Mungu, lakini wale waliozaliwa na Mungu, walioitwa kuonekana kupitia neno la kweli,
der Wahrheit Dasein gerufen, auch zur Wahrheit bestimmt. Gibt
na hivyo sasa kutayarishwa kwa ajili ya uzima wa milele. Amina.
Gedanken besonders zum Ausdruck bringen.
Andiko ya pili ni ambayo inayosemeka katika wazo hii inasemeka katika Yakobo sura 1 mstari wa 18.
Jakobus 1, aus hat er uns
Yakobo sura 1 mstari wa 18.
der Wahrheit ins Dasein gerufen.
Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake.
Unter seinen Geschöpfen wären. Wir alle wissen, dass die Erlösung auf Golgatha geschah.
Tunajua sote ya kwamba ukombozi ulifanyika Golgota, upatanisho, msamaha, wokovu,
Versöhnung, die Vergebung, das Heil, die Rettung, alles geschah auf Golgatha.
hayo yote yalifanyika hapo Golgota.
Genauso wissen wir, dass Gottes Wort, der göttliche Same,
Na hivyo hivyo tunajua ya kwamba neno la Mungu ni mbegu ya kiungu ambayo iliyopandwa na kuwekwa katika mioyo ya wale ambao wanapashwa kuamini, na Roho wa Mungu
in das Herz derer gelegt glauben, und dass der Geist Gottes, das Wort der Wahrheit, diesen göttlichen Samen in uns zu neuem Leben
anapashwa kuleta uzima kwa ajili ya uzima mpya, neno
hervorbringt, so Söhne und Töchter macht.
la Mungu ndani mwetu. Neno la Mungu, neno la kweli linapenya ndani mwetu, linapashwa kuzalila ndani mwetu uzima huu wa kiungu.
Andernfalls Menschen, die Golgatha und beten können, wenn
Na hapo sasa tunageuka kuwa wavulana na wasichana wa Mungu. Na kama sivyo, tunaweza kuwa watu wanaweza kuzungumza, kuomba, kusema kuhusu maisha yao yote pia ya Golgota, lakini kama tuweze kupokea mbegu ya kiungu, namna gani tunaweza kupata hiyo uzima ndani mwake?
wie kann das
Haiwezekani, mnaona? Na haikwake kwa nje na haiwezi kuwa pia hiyo kwa kiroho.
deutlich, aus freiem
Hapa inaandikwa waziwazi katika Yakobo 1:18,
Aus freiem Liebeswillen hat er uns
kwa mapenzi yake na si kwa sheria, lakini kwa sheria yake mwenyewe. Kwa sheria yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
gerufen. So wie er alle Dinge durch sein Allmachtswort
Na hivyo hivyo kama vile alivyoita mambo yote kuonekana kupitia neno lake lenye uwezo, na hivyo hivyo neno yalo lenyewe lilikuja na kuonekana.
und so wie das Wort selber ins kam, wurde und unter uns wohnte, so hat er
Neno likafanyika kuwa mwili nikakaa pamoja na sisi.
der Wahrheit uns,
Amina. Alituita kuonekana kupitia neno hilo moja la Mungu.
er kann uns nie mehr leugnen, wir sind da.
Amina.
Wir sind
Na haezi kutukana sisi.
nie er uns, du kannst deine Kinder leugnen, ich meine nicht.
Sisi tuko hapa, sisi tuko hapa. Yeye hawezi kutukana tena, hawezi kukana au kukataa watoto wako, wavulana wako.
Dafür
Hawezi kufanya hivyo, na mimi siwezi kufanya hivyo kwa ajili ya watoto wangu. Mungu hawezi kufanya hivyo pia kwa ajili ya watoto wake. Wako pale, tuko tunashukuru Mungu.
Kinder als Gotteskinder, als Menschen
Tuko hapa, na hatuko tu hapa kama vile wana wa watu tu, lakini tuko hapa kama vile wana wa Mungu, watoto walioweza kupata neema.
hat
Arudia tena mstari wa 18 ya Yakobo.
ins Dasein
Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, ili tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake.
Maßen unter seinen Geschöpfen wären. Von Jesus Christus, unserem Herrn, steht, dass er der
Inasemeka kuhusu Yesu Kristo Bwana wetu ya kwamba yeye ni mwanzo wa viumbe vya Mungu.
Können wir es nachlesen.
Unaweza kuisoma katika Ufunuo, barua kwa barua ya tatu, ndiyo barua kwa kanisa la Laodikia,
3, Vers 14.
barua ya tatu
Engel der Gemeinde zu Laodicea schreibe so,
ndani ya Ufunuo sura 3 mstari 14 inasemeka,
welcher das Amen ist, der
na kwa malaika wa kanisa la Laodikia andika, maana haya anasema yeye Amina, aliye mshuhuda mwaminifu na wa kweli, Mwanzo wa viumbe vya Mungu na si wa viumbe vya dunia, na si wa viumbe vya mambo yote ya dunia, lakini yeye ni mwanzo wa viumbe vya Mungu.
Zeuge Schöpfung der Welt, nicht
Yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu. Yeye mzaliwa wa kwanza na sisi wana wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Yeye mfalme na sisi wafalme. Yeye mkohani mkuu na sisi taifa la wakohani waliotayarishwa ili watawale pamoja na yeye na kutawala pamoja naye.
Hier heißt es,
Inasemeka hapa kwenye mstari wa 18 katika mwendeleo, ili tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake.
die erste Frucht der von Gott begnadigt wurde,
Heri mtu ambaye aliyepata neema mbele ya macho ya Mungu na ambaye aliye sehemu ya malimbuko yake.
zu diesem ersten, wir können da heute nicht näher eingehen, aber ein zweites,
Na hatuwezi kukawia juu ya hiyo leo, lakini ningetaka niweze kusoma andiko ya pili lilo katika
1. Petrus, erstes Kapitel,
barua ya Petro wa kwanza sura 1
23.
mstari wa 23.
Ihr seid ja nicht aus vergänglichem,
Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 23.
unvergänglichem Samen wiedergeboren, nämlich durch das lebendige und ewige
Kwa kuwa mmezaliwa tena si kwa mbegu inayoharibika, lakini kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele.
Noch einmal dass die Wiedergeburt etwas anderes ist wie die Vergebung.
Na hiyo tulipewa bila hata uwezo ya kuweza au kuwa na hitaji ya kuweza kufundishwa, kujua kwamba kuzaliwa upya ni tofauti na msamaha
Im Glauben. Wiedergeburt geschieht in dem Menschen, der gekommen und das
na wokovu ambayo tunayokubali kwa imani. Kuzaliwa upya ilifanyika ndani ya mtu wakati anapokuja katika imani na anapopokea kwa uhakika neno la Mungu ndani mwake katika imani kama vile mbegu ya kiungu.
aus diesem göttlichen Samen,
Na kutoka hiyo mbegu ya kiungu ambayo isiyoharibika, ni kusema ni ya milele, na kutoka hiyo mbegu ndipo anazaliwa ili aweze kupata uzima wa milele.
also ewig geboren, und ewiges Leben. Wollen es gar nicht vertiefen.
Lakini hatutaki kuweza kusema mambo yote na kuweza kuingia katika marefu ya hiyo.
Durch das lebendige und
Inaandikwa waziwazi kwa mwisho wa 23, ni kusema kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele.
das
Damu ya mwana kondoo, neno la Mungu na Roho wa Mungu,
und der Geist hat in der Heilsgeschichte überhaupt Erlösung,
yote ina nafasi yake katika mpango wa wokovu na katika kazi ya ukombozi.
Vergebung geschieht
Na kama vile tumekwisha kusema, msamaha haifanyike kupitia neno la Mungu la milele, lakini bila hata kumwangika kwa damu, bila kumwangika kwa damu hakuna msamaha, hakuna upatanisho kulingana na Waebrania 9:22.
keine Blut
Na ndiyo maana damu ingepashwa kumwangika kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya msamaha, neema, wokovu, na kisha inaomba ili kitu ikiendelee tena.
Begnadigung heilt, aber das ich mache kein. Ich habe in meinem Herzen den Gedanken, und Gott weiß oder nicht,
Ninayo katika moyo wangu wazo, na Mungu anajua ya kwamba iko ya kweli au hapana.
dass der,
Ni wazo gani? Nina wazo ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna wachache ambao waliozaliwa upya, wachache sana, wachache sana kama wako,
wenn überhaupt, dass aufgrund des Offenbarwerdens
kulingana na ufunuo ya yote ambayo inayotoka katika moyo na katika kinywa cha watu.
so aus dem Herzen dass das sein soll.
Siwezi kuelewa au kutambua, na siwezi hata pia kuyatambua, na siwezi hata kuelewa ya kwamba hayo inahusu mambo ya kiungu.
Ich kann es nicht glauben.
Hapana, siwezi kuamini hiyo.
Eine reelle Chance und eine
Lakini tuna bahati ya kweli na tumaini ya heri mbele ya Mungu
das, was wir erlebt, zu erleben und was wir noch nicht empfangen haben, zu empfangen.
ya kutamka yale ambayo hatujaweza kuishi na kuweza kupokea yale ambayo hatujaweza kupokea.
Gehört von diesem,
Na tunaweza kusikia pia kutoka ndugu Branham akizungumza kuhusu viwango hivyo vitatu, hiyo aina tatu, viwango vitatu: anga ya nje, anga ya roho na anga au kiwango cha nafsi.
was äußert der ganze Bereich innere. Wie viele ja mit in Gemeinde, wie viele
Watu wangapi? Na ninaweza kuingiza pia, na tunaweza pia kuingiza ndugu Branham katikati ya watu hao wote.
sind sogar worden.
Sasa kwa nini tunapaswa kuwazia kuhusu wengine? Tunapaswa na sisi kushingiza katika mambo hayo na kushingiza katikati ya watu hao.
Hasa wangapi waligusa, wangapi waweza kubarikiwa pia katika kiwango cha pili, kiwango cha roho, waliweza kujazwa na Roho Mtakatifu na wakamakarama na mambo mengine yaliweza kuonekana.
Alles, was dazugehört, kann das miteinander vereinen.
Lakini kitu gani kinachotoka katika moyo?
Müssen aus demselben Material
Mauaji, chuki, kama vile dunia haijawahi hata kuwa na yote iliyo pamoja nayo.
gehen war.
Sasa namna gani hiyo inaweza kulingana neno la Mungu au uzima Mungu?
Der Gott sein.
Hapana.
Und mit
Watu ambao watakao kuwa pamoja na Mungu wanapaswa kufanyika na hiyo viungo vimoja au hiyo matiere moja kama vile mwana wa Mungu, kwa maana wao nao ni wana wa Mungu na wasichana wa Mungu, watakaa pamoja na yeye kwenye kiti chake. Yeye mzaliwa wa kwanza alishinda, naye akakaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na hivyo sasa ni lazima sana tuweze kuelewa ya kwamba baraka zote zilikuwa nzuri, na hiyo tunashukuru Mungu, lakini kweli ziliweza kufika kwenye nafsi?
Aber haben sie
Mungu aliweza kuumba na kuweka kwa nafasi yale ambayo yanaweza kusimama mbele yake,
können, was hat er es noch nicht getan oder tun, dann wird er es.
na kama hajaweza kufanya hivyo na hajaifanya, lakini atayafanya.
Der Mensch
Mtu kama vile tunasoma hapa, iko kama vile majani na kama vile maua ya majani, na kisha anakauka na kuanguka.
ist wie das Gras dann ab des
Anasema kwa mstari wa 25 ya Yohana, ya Yakobo sura 1 mstari wa 25, lakini neno la Bwana linadumu hata milele, na neno hili ni neno lile njema lililohubiriwa kwenu.
das
Amina. Acha Mungu atufanyizie neema ili
wirklich Gnade schenken, wir zu der Vergebung, zu der Begnadigung, zu allem
tuweze kuacha Mungu aongeze mambo hayo yote,
haben, doch den Rest noch
msamaha kwa neema na yote ambayo tumekwisha kuishi. Haleluya.
lassen. Und das Gebet, das zur Einleitung gelesen wurde,
Na ombi ambayo iliyoweza kusomeka katika neno la kuanzisha ni sauti au kilio cha Zaburi 102 mstari wa 2.
hier schreibt höre mein Gebet und lass mein Schreien zu dir dringen.
Sikia maombi yangu e Bwana, na kilio changu kifiche kikufikie.
Angesicht nicht vor dir am Tag,
Usinifichie uso wako kwa siku ya tabu yangu.
zu mir oder mir zu, Tage, wo ich rufe.
Unitegee sikio lako kwa siku ninapokuita, unijibu mbio.
Sicher,
Kwako wewe ndio unapaswa kunijibu.
immer gleich erhört. Sehr schnell.
Kwa hiyo tunahitaji siku zote Mungu atujibu hapo hapo haraka haraka. Lakini hapa inasemeka ya kwamba hapa na kuna inasemeka kwamba harakisha, eti fanya haraka unijibu.
Für
Lakini Mungu hakuwake na haraka kama vile sisi. Mungu anakuwa na saha yake na muda wake wa mambo yote. Inaandikwa katika kitabu cha Mhubiri kwa ya kwamba anangoja mambo yote.
Legen, Sterben, für alles
Mhubiri 3 mstari wa kwanza kwamba kuna wakati wa kuamka, wakati wa kulala, wa kuishi, wa kufa na kupanda na kuvuna. Na kisha mahali yote kuna mambo, kuna kila saa, kuna kila kitu inakuwa na wakati wake. Na hiyo kisha inaandikwa hapa kwenye mstari wa 11.
Wer will ihm sagen, was er tun soll?
Kwa maana umeninyanyua na kunitupa. Ndiyo, Mungu anapatia mtu uzima na kufisha na kuua. Ndiyo, nani anaweza kuamua juu ya mambo hayo? Yeye mwenyewe anaamua juu ya yote.
Und niedergeschlagen.
Heri mtu ambaye hakasirikie Mungu. Inasema kwa mstari wa 11 kwa mwisho, maana umenyenyanyua na kunitupa.
Der Herr hat ich zurück.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hivyo ndivyo Ayubu alisema, Bwana alinipatia na Bwana akachukua.
Sei der Name
Na sasa ninaweza kukasirikia Bwana? Hapana, hapana. Kwa hiyo hapana. Lakini jina la Bwana liweze kusifiwa. Lakini tusifu Bwana.
Das bringt keiner von uns ein, auch der Frömmste nicht.
Na hiyo inapaswa kupewa na Mungu kwa mwanadamu, na hakuna mtu anaweza kujipatia yeye mwenyewe. Na pia hata mwanadamu aliye mutawa sana hawezi kujipatia hayo mambo yote, anapaswa kupewa yote kwa Mungu.
Denn du hast
Tunatarajia yote kutoka kwa Mungu. Inasema kwa mstari wa 11 ya Zaburi 102,
gestreckter Schatten und ich denke,
kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako, maana umeninyanyua na kunitupa.
du aber, Herr,
Siku zangu ni kama kivuli kinachoshuka, nami ninakauka kama majani. Mstari wa 13, lakini wewe e Bwana unakaa hata milele, na ukumbusho wako kizazi hata kizazi. Ni neno gani la ajabu! Tunaweka matumaini yetu ndani ya Bwana na tunamwomba ili aweze kutega sikio lake na tujibu, atupatie neema
dass wir all die Dinge
ili tuweze kupokea mambo hayo yote ambayo hatujaweza kupokea, ambayo hatujaweza kuishi, na ambayo iliyo ya lazima kwa ajili ya kusimama mbele yake. Kwa Kwa maana ni hiyo ndio tunataka sisi sote.
Unter das Wort nur aus Zeitvertreib.
Ninajua
Wir kommen
sijue kama kuna mtu anayeweza kuja mbele hapa na kusikia neno la Mungu wakati wa kutangazaji wa neno la Mungu kwa kupoteza wakati. Tunakuja hapa na tunahesabia kama vile makusanyiko, kila mahubiri yote kama vile bahati ya kuweza kutayarishwa kwa ajili ya kurudi kwa siku ya utukufu wa Bwana wetu. Haleluya.
Darf nicht vergessen, die herzlichsten Grüße auch aus Lyon.
Siwezi kusahau kuleta salamu za furaha kubwa za wandugu wa Lausanne, za Lyon na Lausanne kutoka Pakistani.
Lausanne,
Nikamata ndege kwenda nikaenda France na kisha nikaenda pamoja na ndugu Barilier huko Lausanne. Ilikuwa kama vile ni furaha kubwa, niliweza kusikia kama vile niko nyumbani, na nihitaji wakati nilipokuwa nikikaa katika makusanyiko hapo Lausanne, nilitamani ili kuweze kuwa anga kama hiyo hapa kwetu pia,
freie
anga iliyo ya uhuru, iliyo tayari,
und es gefiel
na hayo yaliweza kunifurahisha sana.
nicht nur mir, sondern auch dem Herrn.
Na sizungumze tu kuhusu mimi, lakini nazungumza kuhusu Bwana. Basi tufanye ili iweze kuwa hivyo. Hapo napo kuna majaribu, kuna mashida, na inawezekana ya kwamba wandugu waliweza kuelewa ya kwamba adui siku zote anataka kuweza kuharibisha mambo yote, lakini kwa wakati fulani
Nicht mehr mitgemacht.
walifunga milango, na si kwa kusema kama hii, na hawakuweza tena kusikia njia za adui au mitumikio ya adui. Kama hatuwezi kufata maupepo mbaya za adui, hawezi kutufanya kitu fulani. Na pia Mungu anataka watu wanaweza kutumikia pamoja nao, na hapo sasa shetani nayo ataweza kuwakamata mahali fulani kwenye kiti, ataweza kukamata pia watu wanaokaa kwenye viti. Lakini kama tunaweza kushusha na kama tunaweza kutambua ya kwamba tunaweza kusumbuliwa kila siku zote na kwamba mmoja anaweza kupingana mwingine, na tunaweza kuelewa ya kwamba hiyo inaleta shida na hiyo haitoi kwa Mungu. Na sasa tutafunga, ndiyo mambo yote nafungwa Sabati, sivyo?
Dann geht Gott. Das wir müssen
Na hapo tunafunguliwa kwa Bwana na Mungu atendea pamoja na sisi, na haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
Schwierigkeiten
Tunapashwa naisema sasa, na natumaini ya kwamba hawaisikie, lakini ninajua mashida
so froh beten,
ambayo iliyokuwa huko.
alles richtig.
Na sasa ninasikia wandugu wakiomba kwa uhuru na kwa furaha kubwa, bila hata anga mbaya, lakini wakiwa hali iliyo uhuru ya kweli na wakiwa huru. Na hapo ndiyo Mungu anahitaji, ili Mungu aweze kutupatia hiyo hapa, ili na sisi tuweze kuwa katika umoja wa roho, katika upendo wa Mungu na kwa watoto wake wote, ili tuweze kufanya siku zote tofauti. Ni wakati gani shetani ananitumikisha na wakati gani Mungu ananitumikisha. Ndiyo mwazie
Dass jemand so fromm sei, dass ihn der Teufel
ya kwamba kuna mtu anaweza kuwa mtawa kuliko kama vile adui anaweza kuwa pale asishindwe kumtumikisha, lakini shetani anatumikisha hata pia wale walio watawa. Anaweza kukamata wa kwanza na anafanya mambo makubwa iliyo mabaya sana. Sehemu inayobaki ya taifa linakuja kwa mwisho,
der sich als nichts vielleicht gar nicht nimmt.
wale walio watawa kwanza na kisha tena baadaye katika utaratibu mpaka kwa yule ambaye anaishi wazia kwamba iko vizuri,
Und ich sage das nicht leichtfertig,
akose hata mshika, kwa maana
Scherz ist. Der
anaweza kose kufanya mambo machache mabaya pamoja na yeye, lakini muwe macho sana, na siseme hiyo kwa urahisi tu, na sitaki ili niweze kusema ya kwamba hapa inahusu maneno maneno tu ya kusema ya kufurahisha. Adui anatumikisha watoto wa Mungu na hiyo haipashi tena kufika. Hiyo ni haya, watoto wa Mungu hawakutayarishwa kwa ajili ya hiyo. Tuko hapa ili tuweze kuwa hapa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu
uns vom Teufel oder gebrauchen lassen.
na neema ambayo ilionekana. Sisi
Was wollen wir? Was wollen wir?
hatuwezi kufanya ili mmoja na mwingine, hatuwezi kufanya ili mmoja na mwingine waweze kujiacha kutumikishwa na adui na kisha waweze kujiacha kutumikishwa na Mungu. Tunataka nini?
Was tun wir?
Tunatega sikio kwa nani? Mazungumzo yetu ni ya namna gani? Lengo yetu ni ya namna gani? Tunajengana, tunabomoana, tunafanya nini? Hiyo ndiyo swali ya makini sana. Hata Mungu atufanyie neema na kila mtu aweze kujiuliza swali, mimi niko wapi?
Nakwenda wapi? Mimi niko baraka kwa nani? Ninajenga kwa ajili ya umoja? Ninafanya nini?
Im Ernst
Na kama tunachukua hiyo mbele ya Mungu ndani ya maombi ya kweli na ya haki, na tunasema Bwana,
sagen, geht's nicht. Ich bin dazu um zu deiner Verfügung zu stehen.
haipashwi tena kuendelea hivi, kwa maana mimi niko hapa ili niweze kuwa kwa upande wako Bwana, nibariki na unitumikishe
Setze mich und ihr werdet von heute auf morgen
ili niwe baraka.
von uns, wenn wir bereit
Na mtaona siku inayokuja shetani atatuacha kama tuko tayari, ili tuweze kujiweka kwa kazi ya Bwana.
zu stellen. Und das können wir alle, als Brüder und als Schwestern.
Na tunaweza kufanya hivyo sisi sote, na hiyo ndugu na dada wapendwa na wadada wote, na tunaweza sisi sote tuweze kufanya mchango ili Bwana aweze kusikia vizuri katikati yetu na ili aweze kubariki kwa wingi wa neema yake.
Dass der Herr segnen kann. Werden wir nämlich nicht mehr über
Na hapo sasa tutazungumza kuhusu mambo ambayo shetani anajaribu kuleta na kuanzisha, na
einmal Zeit und es muss kommen,
siku moja inapaswa kufika, hiyo siku itafika ambayo tutaweza kuimba utukufu na ushindi wa Mungu katika hema za wenye haki.
in dem Siege Gottes singen können.
Amina, haleluya.
Das darf nicht nur geschrieben stehen, das
Hiyo haipashwi tu kuwa imeandikwa, hayo yanapaswa kugeuka kuwa uhakika.
Gott schenke uns allen ein Verlangen danach.
Acha Mungu atupatie sisi sote hiyo, atupatie hitaji ya namna kama hiyo kuhusu mambo haya. Ndiyo, kama tunaweza kufika katika mahali pa hospitali pa hali ya maututi, kitu kinaweza kufika, unaweza kusema nini?
Vielleicht nur noch ein fruchtlos durch
Oh Mungu mwaminifu, ninahuzunishwa sana kwa maana sikuweza kuishi maliza maisha yangu bila matunda, basi nihurumie. Sasa hayo yote ina faida gani kwa wakati huo? Kama
Dienst zur Verfügung stand.
ninaweza kuwa Mungu, naweza kuambia rudi, kama hauna kama uko na wakati katika maisha yake na kama uko tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa nataka kufanyia nini? Mungu si mimi, Mungu si mimi na sijui.
Wir haben nur
Tukamate hiyo kitu kwa makini sana. Tuna uzima moja au maisha moja, na hiyo maisha yanapaswa kuwa kwa ajili ya Mungu.
dem Herrn zur Verfügung stellen.
Ni maisha mafupi, na tunataka tuweze kuweka maisha hiyo kwa upande wa Bwana na tuweze kutofautisha ni nani na ni roho gani ambayo iliyo juu yetu na kadhalika na kadhalika. Na
Zum Segen, zum Unsegen.
sisi tunatumikishwa kwa ajili ya nani au kwa ajili ya nini? Tuko tunatumikishwa kwa ajili ya baraka au kwa ajili ya laana? Iwe kitu kingine. Acha Mungu atupatie hiyo kwa neema. Tusimame kwa ajili ya maombi. Baba uliye mbinguni, tunakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani ambalo tumesikia. Tupatie ndiyo uwezo ya kujitazama sisi katika kioo, kwa maana neno lako ni kioo, kioo ambayo imewekwa mbele yetu na imewekwa mbele yetu kwa muda mrefu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mambo haya ya kidunia ambayo tunaoona kila siku zote, kioo ya dunia. Lakini pia tunakushukuru kwa maana tuna neno lako, kwa maana neno lako tunaweza kujitazama ndani siku zote kwa ajili ya hiyo na hile. Acha utukufu na sifa hizo kupewa kwako Bwana. Tufanya kitu fulani kwa ajili ya kama vile wazo lako. O Mungu, toa ndio ndani mwetu yote sio kupendeza. Tufanye kuwa wenye furaha, walio huru. Tufanye taifa lako Bwana, wale ambao hawawezi kusumbuliwa na
Aus dem tiefsten meiner Seele an.
lakini wanaokutumikia kwa moyo wao wote. Nipatie hiyo, tupatie sisi sote Bwana, tunaikuomba katika jina la Yesu. Ndugu Frank anaomba. Baba ile mbinguni, nami na mimi pia najiunga na ombi la ndugu yangu na moyo wangu na nafsi yangu na kuomba ili uweze kuwazalisha ndani mwangu moyo safi na mawazo masafi, na uweze kuzaa ndani mwangu yale yanayoweza kusimama mbele yako Bwana. Ninataka niweze kuwa kwa upande wako, ninataka niweze kuongozwa na Roho wako, ninataka ili kinywa changu kipakaliwe kwa ajili ya kushuhudia neema yako na yale uliyofanya. Haleluya Bwana, ninaomba Hiyo kitu moja kwa ajili ya moja wetu katikati yetu. Umba kitu fulani kipya kupitia damu yako, kupitia neno lako, kupitia Roho wako, ili uweze kujifunua katika kweli kama vile yule yule jana, leo na hata milele na milele.
Offenbaren kann als derselbe in Ewigkeit.
Amina, amina.